Naam, tupo hapa Tabata kuzungumza na wananchi ambao wao walikuwepo toka mwanzo wakati tukio hili la ajali la baa ya Kitambaa Cheupe kuungua moto, na pembeni yangu hapa kama unavyoona watu ni wengi wamejitokeza huku wakiwa wamepigwa na butwaa, hawajui kitu gani hasa kimetokea na kitu gani hasa kimesababisha ajali hii ya moto. Na ninaye hapa boss, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daudi Mwasalemba.
Daudi, zungumzia kidogo kuhusiana na hichi ambacho kimetokea hapa kwenye baa ya Kitambaa Cheupe, pengine kama shahidi ambaye ulikuwepo toka hapo awali.
Mimi nimekuja hapa nimeambiwa kwamba kuna moto unawaka ndani kwa ndani. Sasa nimefika hapa katika kupeleleza nikaambiwa kwamba kuna fundi alikuwa anachoma juu. Sasa alivyokuwa anachoma juu yule fundi alivyokuwa anachoma kaona moto unawaka kule juu. Baada ya kusema tu moto unawaka, anasema tu moto, tayari moto umeshapanda juu ukawa umeshika magodoro. Ndio moto ukawa unawaka hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo sasa walikuwa jaribu kuokoa, imeshindikana, lakini fire wamejitahidi kidogo somehow. Wamejitahidi sana kwa sababu wamekuja wamesaidia moto usiendelee kwenye nyumba nyingine.
Bwana, naitwa Nixon Shilinde, mkazi wa Tabata Chang'ombe, dereva bodaboda. Yeah.
Tuambie kuhusiana na moto huu ambao umezuka katika baa ya Kitambaa Cheupe.
Hai bwana, huu moto mimi nilikuwa natokea Chang'ombe, naileta familia yangu Barakuda kupanda daladala, lakini baada ya kushusha tu pale nikaona moshi mkubwa unaibuka. Kwa hiyo tukawa tumekuja, nikawa nimekuja chapu baada ya kuwashusha, nilikuwa miongoni mwa wale watu wa kwanza kwanza. Tulivyofika hapa nikakuta moto umewaka upande ule kule wa mwanzoni, upande wa kaunta kule. Kwa hiyo tukawa nimefika nikapaki pikipiki pembeni, nikaingia kwanza kuokoa kabla hata fire hawajafika. Tulikutana na wananchi wengine ambao walikuwa wanasaidiana kuokoa. Tukawa tumeingia tukaokoa TV kwanza zile, baadaye tukaja kuvunja upande huu wa jikoni, tumevunja, tumetoa toa mafriji nini. Baadaye sasa moto ndo katapaka kote. Na tumeokoa okoa baadaye kama dakika 15 hivi 20, baada ya kuona moto unahamia huku nyumba ya jirani, tukaona fire ndo wamefika, gari ya kwanza ikafika, wakasaidia kuzimazima huku kidogo, ikaja gari ya pili. Nashukuru Mungu mpaka dakika hii sijapata taarifa ya madhara yoyote kwa binadamu. Ila ndo kama unavyoona kitambaa cheupe imeteketea. Kuna baadhi ya nyumba za jirani zimeshikwa moto kidogo. Sasa tukawa tumeingia ndani kuokoa vile vitu vilivyosalia salia. Sasa baada ya moto kuona kwamba umeisha. Bwana, tumetolewa mbio huko ndani na mishindo. Tukajua kwamba tayari ni moto, umeme labda umerudishwa TANESCO, kumbe sio umeme. Ndani kulikuwa kuna baruti zilisalia za mwaka mpya, zile ndo zilikuwa zinabutuka. Kwa hiyo tukawa tumejikuta tuko nje tayari, barabarani kote hakuna mtu. Yeah.
Mimi naitwa Juma Said Omari. Na wakati moto unatokea tulikuwepo ndani. Sasa nikasikia kelele. Wakati nasikia kelele ilibidi nitoke kuangalia, nikakuta moto ndo umeshapamba. Afu moto wenyewe si kwamba ulikuwa unaenda sehemu nyingine, ulikuwa unakuja hivi. Sasa ikabidi tushindwe kuokoa kitu chochote kwa sababu moto ulikuwa umeshakaribia na moto ulikuwa kwa kasi.
Okay. Na umesema kwamba wakati moto unawaka ulikuwa ndani, kwa maana ya kwamba ulikuwa ndani ya hii baa, ulikuwa wapi?
Mimi hapa sio baa, hapa ni kwenye mgahawa.
Na kwa moto huu umefika mpaka kwenye mgahawa.
Kwa sababu umeanzia baa kuja mpaka kwenye mgahawa.
Kwa hiyo nyinyi mgahawa wenu umeathirika kutokana na moto ambao umeanzia kwenye baa Kitambaa Cheupe.
Ya kitambaa.
Okay. Na kwa upande wa mgahawa wako huu hapa, pengine vitu gani hasa ambavyo vimeathirika na moto?
Kwa kweli ambacho nimeweza kuokoa ni friji ya Coca-Cola ambayo ilikuwa haina kitu, pamoja na meza kama mbili tatu. Lakini vingine vyote kama unavyoona vimeungulia hapa.
Na pengine moto wakati unawaka, shughuli zako za kutoa huduma ya chakula zilikuwa zimesha
Ibidi isimame.
Okay.
Usingeweza tena kuendelea na kutoa huduma wakati moto unaendelea kuwaka.
Na wateja hawakuwepo.
Wateja ndio walikuwa wanaanza kuingia.
Okay. Na hakuna mteja yote ambaye ameathirika na moto.
Hakuna mteja hata mmoja aliyeathirika.
Shukrani sana.
Naitwa Mariamu Abdalla Mnandi,
Mariam Abdalla, hapa kwenye baa Kitambaa Cheupe, wewe ulikuwa kama nani maeneo haya?
kama mmiliki wa hii biashara ya chakula.
Ulikuwa unauza mgahawa. Kwa hiyo moto huu ambao umezuka kwenye baa Kitambaa Cheupe umekuathiri kiasi gani?
Mi nimepoteza kila kitu isipokuwa vimebaki tu vyakula ndani ambavyo ndio tulikuwa tunaanza kuuza, lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kufanya tena chochote.
Na kwa pengine thamani ya vitu ambavyo vimepotea kwa maana kwamba kuungua na vile ambavyo umeokoa vipi vingi hasa?
Kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kujua ni tathmini yake, kwa sababu moto bado unaendelea, bado sijaweza kuingia ndani eneo hilo hapo. Yaani kwa kweli sijui.
Na pengine zungumzia kwa ufupi sasa, wakati moto unawaka kwenye baa Kitambaa Cheupe mpaka kukufikia, pengine haukuona mpaka umekuja kuletea na wewe madhara, kwa maana ya kwamba ulizuka kule ukawa unakuja huku kwako.
Moto ulianzia pembezoni mwa baa ambapo iko opposite na upande wa kwangu.
Kwa hiyo ilivyoanza pembezoni mwa baa upepo ukawa mkali sana. Kwa hiyo ikavuka na pande huu wa huku tulikuwa kumezungushiwa mbao. Kwa moto ukaenda moja kwa moja kwenye mbao. Mbao ukavuka ndo mpaka ukaingia kote huku. Yaani upepo mkali ndo umesababisha sisi kukuta, kwa sababu pale kwenye baa Kitambaa Cheupe walikuwa wameweka sound proof za magodoro kwa ndani. Kwa hiyo zile pia moto umechangia, nani imechangia moto kuwa mkubwa kwa sababu ya ile sound proof ya magodoro ile.
Na pengine una lolote la kushare na Watanzania hivi sasa pengine ambalo umejifunza kama mhanga wa moto ambao umekutokea kwa siku ya leo?
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kukuta na tukio kama hili hapa. Mimi niseme namshukuru Mungu, lakini pia tuwe tunafanya kazi ambazo unapofanya kazi swala la kwenye masuala ya umeme haya tuwe makini sana. Pia ndugu zetu wa fire kidogo wamechelewa, kwa sababu moto usingekuwa na madhara mpaka huku kwetu. Wangewahi pia hata Kitambaa Cheupe angeweza kuokoa vitu vingi sana. Lakini ndugu zetu wa fire tumekaa mpaka tunaona kabisa moto unavuka unaenda, hatuna cha kufanya, moto ni mkubwa sana. Hauwezi kuingia kwenye ule moto. Kwa hiyo sisi tuseme tunamshukuru Mungu. Asante.